Kati ya 14 wanachama wa baraza hilo walishiriki. Aidha, kutumia mkutano huo, Tanzania ilitumia fursa hiyo vizuri kabisa kwa kuomba nafasi ya kuwa makao makuu ya kanda ya 4, ambapo ilikidhi vigezo vyote vilivyotakiwa na hivyo kuifanya Tanzania kuchaguliwa kuwa makao makuu ya sekretariat ya baraza hilo, yani African Union Sports Council Secretariat. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inaendelea na lengo la kuiwezesha Tanzania kuwa na miundombinu ya michezo bora katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Kwa sasa Wizara Wananchi Dar es Salaam na Dodoma, ambapo mkandarasi ameanza ujenzi katika Recreational and Sports Center. Ujenzi wa maeneo hayo unatarajiwa kugharimu zaidi ya shilingi bilioni 54.6 na utafanyika katika kipindi cha miezi 36. Serikali pia inaendelea na taratibu za ujenzi wa uwanja mkubwa wa michezo katika mkoa wa Dodoma katika eneo la Nzuguni, ambapo zabuni kwa ajili ya kumpata mkandarasi imetangazwa. Sambamba na ujenzi wa uwanja wa michezo Dodoma, pia serikali inajiandaa kujenga uwanja kama huo katika jiji la Arusha. BMT, Mheshimiwa Mwenyekiti, BMT, Mheshimiwa Mwenyekiti, kushiriki katika mashindano mbalimbali ya kimataifa. Katika kipindi cha kuanzia Julai 22 hadi Aprili 23, serikali kupitia BMT imewezesha jumla ya timu 15 kushiriki kutoka katika vyanzo mbalimbali ikiwemo mfuko wa maendeleo ya michezo, udhamini na harambee zimetumika. Timu hizo ni pamoja na timu ya michezo mbalimbali ikiwemo mchezo wa riadha, ngumi, judo, kuogelea na para powerlifting ziliwezeshwa kushiriki mashindano ya Jumuiya ya Madola yaliyofanyika Birmingham nchini Uingereza. Katika mashindano hayo, Tanzania ilipata jumla ya medali 3 katika mchezo wa riadha na ngumi. Timu ya taifa ya vijana mpira wa miguu kwa wanawake Serengeti Girls iliwezeshwa kushiriki mashindano ya Kombe la Dunia yaliyofanyika nchini India kuanzia tarehe 11 hadi 30 Oktoba 2022, ambapo timu hiyo ilifanikiwa kufikia hatua ya robo fainali. Hii imewezekana baada ya timu yetu kuichapa timu ya taifa ya Ufaransa mabao 2-1 na kutoka sare dhidi ya Canada 1-1. Mheshimiwa Mwenyekiti, mafanikio mengine ni timu ya taifa ya mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu Tembo Warriors kuwezeshwa kushiriki mashindano ya Kombe la Dunia yaliyofanyika nchini Uturuki kuanzia tarehe 30 hadi 10 Oktoba 2022. Kwa hiyo mafanikio ya idara ya michezo ni mengi, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kadhalika, wanamichezo wa Tanzania wameendelea kufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa na kupeperusha vyema bendera ya Tanzania. Wachezaji hao ni pamoja na Gabriel Gerard Geay ambaye ameshika nafasi ya pili katika mbio kubwa duniani za Boston Marathon na Valencia Marathon, na mwanariadha Alex Felix Simbu aliyeshika nafasi ya tatu katika mbio za Osaka Marathon na Guangzhou. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeeleza kuhusu chuo cha maendeleo ya michezo Malya. Serikali kupitia chuo cha maendeleo ya michezo imeendelea kudahili wanachuo, na kadiri siku zinavyokwenda idadi ya wanafunzi wanaodahiliwa inaongezeka. Mpango wa bajeti kwa mwaka wa fedha 23/24, Mheshimiwa Mwenyekiti, umeainishwa kwa kina katika aya 159 hadi 183 ya kitabu changu cha hotuba. Moja kwa moja sasa, kutokana na muda, naomba niende kwenye kuomba fedha. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mwaka 2023/24 wizara inatarajia kukusanya jumla ya shilingi bilioni 1.
Vyanzo vya mapato hayo ni pamoja na viingilio katika matukio ya michezo yanayofanyika katika viwanja vya Benjamin Mkapa na Uhuru, kukodisha ukumbi wa gym zilizo katika uwanja wa Benjamin Mkapa na ada za mafunzo na mitihani ya kitaifa kutoka Chuo cha Maendeleo ya Michezo. Aidha, kwa upande wa taasisi sita zilizo chini ya wizara, kiasi cha shilingi bilioni 5.9 kinatarajiwa kukusanywa. Matumizi ya kawaida ya miradi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka 23/24 wizara imetengewa bajeti ya shilingi bilioni 35 milioni 445 41 elfu. Kati ya fedha hizo mishahara ni shilingi bilioni 9 milioni 651 285 elfu. Matumizi mengineyo ni shilingi bilioni 13 962 596 elfu na miradi ya maendeleo ni shilingi bilioni 11 831 milioni 160 elfu. Mheshimiwa Mwenyekiti, maombi ya fedha. Ili kutekeleza majukumu ya wizara katika mwaka 23/24, naomba sasa niliombe bunge lako tukufu liridhie na kuidhinisha bajeti ya Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kwa mwaka 23/24 yenye jumla ya shilingi bilioni 35 milioni 445 na 41 elfu. Kati ya fedha hizo mishahara ni shilingi bilioni 9 milioni 651 285 elfu. Matumizi mengineyo ni shilingi bilioni 13 milioni 831 160 elfu na miradi ya maendeleo ni shilingi bilioni 11 milioni 831 160 elfu. Mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla ya kuhitimisha hotuba yangu, naomba kutumia fursa hii kuwashukuru wale wote waliochangia kwa namna moja au nyingine katika kuwezesha wizara kufanikisha majukumu yake, bila kumsahau Mheshimiwa Naibu Waziri aka Mwana FA. Mafanikio yaliyopatikana katika mwaka 22/23 yametokana na ushirikiano. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuhitimisha hotuba yangu kwa kutoa shukrani zangu za dhati kwako, kwa Mheshimiwa Spika na kwa waheshimiwa wabunge wote kwa kunisikiliza. Aidha, hotuba hii inapatikana kwenye tovuti ya wizara ambayo ni www.michezo.go.tz. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kutoa hoja.
Asante sana Mheshimiwa Waziri, hoja imetolewa na imeungwa mkono, tunakushukuru sana sana. Asante sana. Asante sana. Sasa namwita mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Elimu, Utamaduni na Michezo, kwa niaba yake Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, Mheshimiwa Sekiboko, karibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru sana kwa fursa hii ya kuwasilisha taarifa ya Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Elimu, Utamaduni na Michezo kuhusu utekelezaji wa majukumu ya bajeti ya Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kwa mwaka wa fedha 22/23 pamoja na maoni ya kamati kuhusu makadirio ya mapato na matumizi ya wizara hiyo kwa mwaka wa fedha 23/24. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla sijaanza hotuba yangu, nitumie fursa hii kwa niaba ya kamati kumpongeza na kumshukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa juhudi na kazi kubwa na uwekezaji mkubwa anaofanya katika sekta ya michezo nchini, hali ambayo tumeona dhahiri inakwenda kupunguza na kutatua kero nyingi zilizo kwenye sekta ya michezo na mwisho wa siku kufuta kabisa ile kauli ya kwamba Tanzania ni kichwa cha mwendawazimu. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kutaarifu kuwa kwa kuzingatia kanuni ya 9, kanuni ndogo ya 7 kifungu B na kanuni ya 7 kanuni ya kwanza A pamoja na nyongeza ya 8 ya kanuni ya kudumu ya Bunge toleo la Februari 2023, Kamati ya Kudumu ya Bunge Elimu, Utamaduni na Michezo ilishughulikia bajeti ya Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo na taasisi zilizo chini ya wizara hiyo. Katika kutekeleza jukumu hilo, tarehe 23 na 24 Februari 23, kamati ilichambua taarifa ya utekelezaji wa bajeti ya mwaka wa fedha 22/23 na makadirio ya mapato na matumizi ya fungu 96 Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo Kwa mwaka wa fedha 23/24. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba taarifa yetu yote iingie katika kumbukumbu rasmi za Bunge, yani Hansard, kama ilivyowekwa mezani. Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa hii inazingatia maeneo matatu yafuatayo ambayo yamefanyiwa kazi na kamati. Eneo la kwanza ni utekelezaji wa mpango wa bajeti ya wizara kwa mwaka wa fedha 22/23, makadirio ya mapato na matumizi ya wizara kwa mwaka wa fedha 23/24 na maoni, ushauri na mapendekezo ya kamati. Utekelezaji wa mpango wa bajeti ya wizara kwa mwaka wa fedha 22/23. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika eneo hili kamati ilishughulikia mambo mawili makubwa. Mambo hayo ni ukaguzi wa miradi ya maendeleo na taarifa ya utekelezaji wa bajeti ya mwaka 22/23. Taarifa fupi ya maeneo hayo ni kama ifuatavyo. Ukaguzi wa miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati ilikagua miradi miwili ya maendeleo iliyoidhinishiwa fedha na Bunge lako tukufu katika mwaka wa fedha 22/23. Kwa ujumla wake, kamati iliidhinishiwa utekelezaji iliridhishwa na utekelezaji wa miradi hii. Hata hivyo, kamati ilisisitiza serikali kupeleka fedha katika mradi namba 4353 unaohusu ukarabati wa Chuo cha Sanaa na Utamaduni Bagamoyo TASUBA. Utekelezaji wa mradi huu umekuwa ukisuasua kwa kuwa serikali imekuwa haipeleki fedha zinazoidhinishwa na katika bajeti. Utekelezaji wa bajeti kwa mwaka wa fedha 22/23. Mheshimiwa Spika, kamati ilichambua utekelezaji wa bajeti ya wizara hii kwa kuzingatia uzingatiwaji wa maoni na ushauri wa kamati, ukusanyaji wa maduhuli na upatikanaji wa fedha zilizoidhinishwa na Bunge kutoka hazina na kubaini yafuatayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika taarifa yake kuhusu bajeti ya wizara ya mwaka wa fedha 22/23, kamati ilitoa maoni, ushauri na mapendekezo 14 kwa ajili ya kufanyiwa kazi na wizara. Kamati imefanya uchambuzi wa taarifa ya utekelezaji iliyowasilishwa na wizara na kubaini kuwa kwa kiasi kikubwa wizara imetekeleza sehemu kubwa ya ushauri na mapendekezo yaliyotolewa na kamati. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 22/23 wizara ilikadiria kukusanya maduhuli ya shilingi 6 bilioni 296 milioni 445 elfu, ambapo wizara yenyewe ilikadiria kukusanya shilingi 900 milioni sawa na asilimia 14.29 ya idara na idara na taasisi zilizo chini yake zilikadiriwa kukusanya shilingi 5 bilioni 396 milioni 445 elfu sawa na asilimia 85.71. Mheshimiwa Mwenyekiti, hadi kufikia Februari 2023, wizara, idara na taasisi zilizo chini ya wizara zilikusanya shilingi 3 bilioni 119 milioni 647,946 sawa na asilimia 49.55 ya lengo la makusanyo, ambapo kamati ilihimiza wizara kusimamia idara na taasisi zilizo chini yake katika kuhakikisha kuwa lengo la ukusanyaji wa maduhuli linafanikiwa na linafikiwa ifikapo mwisho wa mwaka wa fedha. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 22/23 wizara kupitia fungu 26 pamoja na taasisi zake iliidhinishiwa shilingi 35 bilioni 495,991. Kati ya fedha hizo mishahara ni 8 bilioni 201 milioni 882 elfu sawa na asilimia 21.15. Matumizi mengine ni shilingi 11 bilioni 391 milioni 949 elfu sawa na asilimia 32.15 na shilingi 15 bilioni 831 milioni 160 elfu sawa na asilimia 44.86 kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, hadi kufika mwezi Februari 2023 wizara ilikuwa imepokea kutoka mfuko mkuu wa serikali jumla ya shilingi 16 bilioni 36 milioni 220,372 sawa na asilimia 45.3 ya bajeti yote kwa mchanganuo ufuatao: shilingi 5 bilioni 883 milioni 725,304 kwa ajili ya mishahara sawa na asilimia 33.6 ya fedha zote zilizopokelewa.
Shilingi 5 bilioni 627 milioni 327,687 kwa ajili ya matumizi mengineyo OC, sawa na asilimia 35.1 ya fedha zilizopokelewa, na shilingi 5 bilioni 25 milioni 167,381 kwa ajili ya miradi ya maendeleo, sawa na asilimia 32 ya fedha zilizopokelewa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ilivyoelezwa hapo juu, kwa mwaka wa fedha 22/23 wizara ilitengewa kiasi cha jumla ya shilingi 15 bilioni 831,160 tu kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Kiasi hiki ni kidogo sana ukilinganisha na majukumu muhimu ya wizara yenyewe katika kukuza, kulinda, kuendeleza utambulisho wa Mtanzania kwenye nyanja ya ubunifu, utamaduni, sanaa na michezo. Hata hivyo, bado fedha hizo kidogo zimekuwa hazitolewi kwa wakati, hali inayokwamisha utekelezaji wa majukumu katika wizara hii. Uchambuzi wa mpango wa makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha 22/23. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama alivyoeleza Mheshimiwa Waziri katika hotuba yake, wizara imepanga kutekeleza vipaumbele 8 kwa bajeti ya shilingi 35 bilioni 455 bilioni. Kati ya fedha hizo mishahara PAYE ni shilingi 9 bilioni 651 milioni 285 elfu, sawa na asilimia 27.2. Matumizi mengineyo OC yameombewa shilingi 13 bilioni 962 milioni 596 elfu, sawa na asilimia 39.4, na miradi ya maendeleo imeombewa shilingi 11 bilioni 831 milioni 160 elfu, sawa na asilimia 33.4. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika uchambuzi wake kamati ilibaini kuwa pamoja na mambo mengine, bajeti ya maendeleo kwa wizara hii imepungua ikilinganishwa na bajeti ya mwaka wa fedha unaoishia Juni 2023. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati haijaridhishwa na wizara kupunguziwa bajeti ya miradi ya maendeleo. Hatua hii haiendani kabisa na nia ya serikali, hususan